Ni Brenda Muthoni. Brenda Muthoni, hali iko vipi? Hebu tuchoree taswira ili tuweze kufahamu yale ambayo yanafanyika katika eneo hilo. Brenda?
Hali bado ni tete hapa Kasarani kufuatia mgomo uliotangazwa jana na matatu kuanzia bodaboda hadi zile ambazo tunaita digital hailing cabs. Nami hapa nina wakaaji wa Roysambu. Naomba tuanze na huyu mwendeshaji wa bodaboda. Habari, good morning.
Good morning.
Ehe. Uko runinga ya TV47, umekuja maandamano kwa nini?
Mi naitwa Mushiri, na ile kitu imenileta hapa ni maandamano ya mafuta kama mwendeshaji wa pikipiki.
Ehe.
Kwanza niko na shida moja ya insurance. Insurance tulitangaziwa kuwa like mi niliweka insurance ya comprehensive. Sasa kutoka hapo nikaambia ile insurance niweka haiko, ikakuwa tu mi ni kama GK. Nauliza kuwa
Ngoja kidogo tupashe Kasongo.
huyu rais tulichagua alituambia kuwa ni bottom up, anashughulikia mdumo kutoka chini mpaka juu. Mbona ikakuwa atushughulikii sisi wenyewe watu wa bodaboda? Swali yetu ni rais wetu.
Sawa. Ehe.
Wale watuletee pikipiki za mafuta taa zenye walisema zinaenda na mafuta taa.
Ati walete nini?
Pikipiki zenye walisema zinaenda na mafuta taa. Tunataka kuziona. Tunataka tuitambue ni gani. Si kutubeba venye wanatubeba hivyo.
Lakini leo ngoja niwaambie. Leo CS Mbadi amesema bei za mafuta zinakaa hivyo hadi end month.
Mbadi ndo nani? Mbadi ndo nani? Aliambiwa na Willy. Aliambiwa na Willy.
Sawa.
Huyu jamaa Kasongo anataka project yake ya pikipiki za electric zifanye kazi. Anataka mafuta ziishe.
All right.
Okay, we not going to tolerate this bana. Ni aje, anajua kama mafuta tunatumia mafuta. Yeye kuna pikipiki za kucharge, anapandisha mafuta sababu yeye anacharge pikipiki zake. Uongo, one time lazima.
Asanteni.
Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go.
Sawa, asanteni. Sawa.
Na mtazamaji, ndo hali halisi katika eneo la Roysambu, wakazi ambao pia ni wahudumu wa bodaboda wakiteta kweli kweli hivi sasa. Wanachokitaka ni serikali kuhakikisha bei za mafuta zinashuka kwa sababu bei hizo zimepanda maradufu. Na mtazamaji, kwa faida yako ni kujuza yale ambayo yamesemwa na viongozi. Waziri wa fedha ambaye ni John Mbadi amesema kwamba bei za mafuta zitasalia hivyo kwa mwezi mmoja. Na pia waziri wa kawi Opiyo Wandayi hivi sasa akasema kwamba hali hivyo ndivyo ilivyo katika dunia nzima, na ndiposa bidhaa hiyo ikaweza kupanda bei, na hivi sasa serikali imetakiwa pakubwa na Wakenya kwa ujumla kuhakikisha bei za mafuta zinashuka. Na mtazamaji, tunaendelea kutathmini na vilevile kufuatilia yale yote ambayo yanafanyika katika maeneo mbalimbali humu nchini. Tukujuze, ikumbukwe kwamba mgomo wa wahudumu wa matatu unaendelea katika maeneo mbalimbali humu nchini. Mwandishi wetu kutoka kaunti ya Nakuru, Mike Chalo, yuko tayari.